Ili mbadilike, nataka mbadilike, yani mvae jezi ambazo watu hata mkiingia sehemu watu wa timu kwanza, mkiingia na jezi timu hizo timu pinzani mshawafunga. Wana wanatetemeka yani, au sio? Mnavaa kitu ambacho mnajua hiki kitu bora akatuletea kaka yetu. Kwa mimi nitaendelea kuwakumbuka na walimu pia nitaendelea kuwakumbuka, nitakuwa nawasiliana nao waendelee, kwa sababu sisi wenyewe tumetoka huku huku. Jezi ndio hizi, naamini hizi jezi hizi mtazitendea haki. So mnacheza kwenye mechi nasikia matokeo mmefungwa 3, sijui mmefungwa 4. Kwa msiwachoshe walimu, wanaacha kazi zao wanawasimamia, au sio? Kwa hiyo jezi ndio hizi zina namba tofauti. Sasa sijajua kuna wapenzi wa jezi namba hapo. Na jezi ya kipa, makipa mtanisamea, nimekuja jezi pea moja. Yule wale mtu alionitengenezea kule sikakosea, lakini nimemwambia pea mbili, naona hata pea moja. Kwa hiyo atapata kipa mmoja. Atapata kipa mmoja. Mara nyingine tena nikija ndio nitazitengeneza tena pea. Sasa unajua kwa kila mtu ana ndoto yake. Mbali kubwa ni kumuomba Mungu, kuwasikiliza wakubwa anasema nini, au mtu wako wa pembeni yeyote ambaye anakushauri. Naamini wote mnasoma shuleni, huko mnaposoma kuweni na nidhamu, walimu wasikilizeni. Hata shuleni pia kuna michezo. Kwa hiyo inapotokea fursa ya michezo, onyesha kipaji chako. Inapofikia kipindi sasa uko busy na mitihani, basi jitahidi kuwa busy na mitihani, usiingize mambo ya mpira. Mpira upo na una wakati wake na kipindi chake. Kwa hiyo tafuta kipindi, sio wenyewe tumetokea huku huku kama mlivyokuwa nyie. Kwa hiyo na nyie tafuta kipindi, mtakuja kuwa kama sisi. Mtafikia hatua nyie mtacheza ligi kuu hapa hapa, mtapatikana nyie mastaa hapa hapa katika hii timu. Sababu na mimi pia nimecheza hii timu na wengi wamecheza hapa. Lakini mimi naweza nikasema nimecheza hapa na mwalimu alionifundisha au walimu walionifundisha akiwemo na Mr. Tibola. Kwa hiyo uvumilivu, mimi nimesogea, nimekutana na changamoto nyingi sana. Kwenye mpira kuna chukua. Kama umeamua kuifanya
Tuwezi kuweka majina kwa sababu ya watu wenyewe hawa.